Haiwezekani sio kila siku tupate matokeo mabaya. Umeona? Hii mechi ya tatu wachezaji wanafanya uzembe uwanjani.
Shida nini unaiona?
Wanaacha kujituma na kutafuta matokeo, wanafanya uzembe uwanjani. Umeona?
Kwa nini unaona uzembe kati?
Sisi tunaumia, wao hawaumii. Sisi ndio tunaumia na sisi tuna uchungu na timu. Mashabiki sisi tuna uchungu na timu kuliko wao. Wao wanasubiri mwisho wa mwezi wachukue mishahara.
Lakini mpira una graph, kama ni graph vile unapanda na kushuka, na muda wenu wa kushuka labda umefika.
Sio muda wetu sisi wa kushuka, muda wa kushuka sisi bado. Muda wa kushuka kwa sisi bado. Sisi mechi zetu zinachezwa na watu wengi. Watu wengi wanacheza mechi zetu.
Kwa hiyo Simba wakati wanashinda na wenyewe walikuwa wanacheza mechi zingine ama ikwaje?
Simba alikuwa anashinda uwezo, sio kucheza mechi nyingine.
Kwa hiyo sasa hivi uwezo hakuna kwa Simba.
Uwezo bado upo, ni wachezaji kujituma. Inabidi wajitume wachezaji.
Umesema inabidi maamuzi magumu yafanyike, maamuzi gani?
Hata kwenye makocha inabidi tutafute makocha.
Mimi nataka kusema kitu kimoja. Hivi mwanaume lazima awe kazini. Simba anakamiwa kama msimu ujao, kama msimu ujao. Kwa hiyo Simba mwanaume lazima akamiwe na ubingwa tunachukua tena. Wafanye watakaofanya, wagaragare, wauloge uwanja watakavyouloga, lakini ubingwa lazima tuchukue.
Natokea Tegeta, ni mshabiki wa Simba. Kwa kweli matokeo leo yameniuma sana. Mfano kama mtu anatoka nyumbani na madhumuni kuja kuangalia mpira, alafu wachezaji wanachokicheza wewe mwenyewe hujakipenda. Mtu unapolipia tiketi ya kuja kuangalia mpira, nena madhumuni ufurahike hata kama hamjashinda. Lakini sasa mimi niwaambieni ule kweli, Kibu Denis anatuzingua. Haiwezekani mchezaji kama yule mzuri mkubwa na anacheza timu ya Simba, alafu anafika kwenye box la kupiga anapiga mnazi. Haipendezi. Na benchi la fundi wanaona. Kwa ushauri wangu kama mshabiki wa Simba na mpenzi wa Simba, ningependa Mo Dewji benchi lote la ufundi la Simba alitoe.
Lakini sio Kibu tu, hata Boko naye amepata nafasi.
Na labda tuniseme kitu kimoja, umewahi kunisemea Boko. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi kama mshabiki wa Simba, kuanzia Boko, Kagere, Kibu Denis, wale watu wangeanzia benchi kwa sababu wanatuharibia mpira. Tuna wachezaji wadogo.
Striker angekuwa nani?
Yaani sisi kwa nikwambie kitu kimoja. Hata Ulaya ngoja nikwambie, Man City wanacheza bila striker ambayo wanamtegemea. Yoyote yule anafunga. Umeelewa? Kwa hiyo hata sisi wenyewe viungo wenyewe tunataka kufunga mpira, lazima mcheze mpira mzuri. Sisi tumeumia sana. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Inabidi tukubali.
Mimi kama mimi hapa, kama mimi, yani mimi ninapotoka nyumbani, yani naaga kabisa mke wangu, mimi naenda kuangalia mpira wa Simba. Na kama Mo Dewji kweli anaangalia mashabiki wake, na sisi sio mashabiki tu, kwa sababu sisi ndio tunamsupport hata kwenye vinywaji. Tunamuomba tutolee benchi la fundi aweke lingine mpya.
Lakini Mo amejitoa pale, hana mamlaka, inabidi bodi ndio iamue.
Hakuna. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hilo swali zuri sana. Ukisemea Mo kajitoa, hilo unakosea. Mo Dewji kilichomtoa ni FCC. Una taarifa hiyo?
Nipe taarifa.
Yeye ndo FCC ndo imemtoa kwa sababu yeye ana asilimia 49, mashabiki wana asilimia 50. Kwa hiyo wale wenye asilimia 50 ndo wanaomchukua mwenyekiti. Hilo utambue hilo. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo tunamuomba mimi kama mimi mshabiki. Siumii mimi kama mimi. Mimi nikwambie, naomba nimwibie siri moja, nisikize kidogo.
Umesikia? Sikiliza.
Naomba nikuibie siri moja. Mimi ninapoangalia mpira, mfano Simba imefungwa, mimi hata simu au redio sisikilizi. Na naumia sana kama hivi ninavyokuambia naenda Tegeta. Kwa nini benchi la fundi mbali mwanangu, naumia sana.
Tegeta mbali.
Hata kama ni shilingi 5,000 sio ndogo. Ila nachomwomba Mo Dewji na yeye na benchi lote la Simba, yeye kama yeye, maana yeye ndio bosi.
Sawa.
Tunamuomba atoe.
Bwana, ila unajua kuna wakati unapopanda juu sio kama utafika tu uta juu. Kuna wakati uta drop, utarudi mpaka chini kabisa. Sisi hatujarudi chini, ila tuko level ya tuko ya kati, tukubali. Yani umeelewa? Unajua mshabiki lazima tukubali. Timu yetu sasa hivi haichezi vizuri, umeelewa? Tumezoea zile, lakini yani huu ni mwanzo, sio kwamba hapa ndo tumekata tamaa. Hata msimu ulioisha tulifungwa game mbili mfululizo, watu wakajua tayari tushafanyaje? Tushapotea. Yaani kwamba sasa leo tumetoa sare. Tusione kwamba kisa kwa Mkapa hatoki mtu hapa. Ya mambo yatakiwa tufanyeje?
Sasa hivi mmekuwa mdebwedo kwa Mkapa hapa.
Kweli mwanangu, kweli
Hatujakuwa mdebwedo. Hatujakuwa mdebwedo. Sasa hivi umesikia?
Watu wanachukua pointi kimataifa, mmetolewa hapa hapa kwa Mkapa.
Nisikilize. Simba kachukua ubingwa mara ngapi? Unajua kila mtu sasa hivi anakutana na nani? Na Simba. Kwa maana nakutana na haijalishi kaondoka Chama, haijalishi kaondoka Miquissone, nakutana na nani?
Bayern amechukua zaidi ya mara 8 Bayern, na anaendelea kutoa kichapo.
Yaani amepigwa 5 juzi. 5. Kapigwa 5 juzi.
mara ya mwisho kupigwa 5 lini?
Umeelewa? Mara mwisho kupigwa 5.
Sasa wao wamechukua misimu, umesikia?
Bayern.
Simba kachukua
Unasema umechukua misimu minne, Bayern kachukua zaidi ya misimu 8 na dozi anatoa, anakutana na vilabu kubwa kama Barcelona.
kafungwa goli 5 juzi.
Mara ya mwisho kufungwa lini?
5, yani 5 bila goli. Lewandowski yuko ndani, umeelewa? Nani Gnabry yuko ndani, umeelewa?
Bana muulize mara ya mwisho kufungwa lini?
Ndo kashafungwa juzi. Umeelewa? Ndo kashafungwa juzi. Ila sasa nikwambie kitu kimoja, inabidi si lazima tukubali. Umeelewa? Tujipange. Pressure, ujue hapa kinachotunani sio wachezaji wa nani, ila pressure iko juu. Ila sisi kama Simba hatuna cha kupoteza.